Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya VITAL'O kutokea katika nchi ya Burundi, ambapo mtanange huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya VITAL'O kutokea katika nchi ya Burundi. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club umeweza kufurahishwa na klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya VITAL'O, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie umeifuatilia klabu ya soka Yanga ukiwa maeneo gani. Fahamu klabu ya soka Yanga Sports Club walikuwa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 6 tu kupitia kwa Prince Mpumelelo Dube mwanamfalme, ambapo Dube aliweza kufunga bao lake mara baada ya Khalid Aucho kuweza kumtengenezea nafasi safi na Prince Dube akaweza kufungua akaunti yake ya mabao kunako ligi ya mabingwa mbele ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini mtanange ulikuwa ni wa kuvuta na shoka kwa sababu VITAL'O walikuwa ni wakali kweli kweli. Lakini katika kipindi cha pili dakika ya 68 mara baada ya mchezaji Stephane Aziz Ki kuweza kupiga shoot na kuweza kugonga mwamba, basi mpira ukaweza kumrudia mwamba Lusaka Clatous Chota Chama Triple C akaweza kufungua akaunti yake ya magoli akiwa na kikosi cha Yanga Sports Club, ambapo Chama dakika 68 aliweza kuiandikia klabu ya soka Yanga Sports Club bao la pili. Tunashuhudia kabla mpira kumalizika dakika 74 Clement Mzize kutokana na uzembe ambao uliweza kufanya na mabeki wa VITAL'O, basi Mzize akaweza kutumia advantage hiyo na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la tatu. Tunashuhudia kabla mpira kumalizika dakika ya 90 mchezaji Stephane Aziz Ki aliweza kuchezewa rafu ndani ya boksi na mwamuzi wa kati akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati, na penati hiyo akaweza kuipiga mwamba mwenyewe Stephane Aziz Ki katika dakika 90 zikiwa zimeongezwa dakika moja, na kwa upande mwingine Aziz Ki akaweza kuiandikia klabu ya soka Yanga Sports Club bao la 4, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipinga chake, basi klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya VITAL'O, ukiwa ni mchezo wa hatua ya awali, mchezo wa mkondo wa kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa sasa kinachosubiriwa ni mchezo wa marejeano kati ya VITAL'O dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo Yanga yeye anahitaji sare aina yoyote ile ili kuweza kwenda hatua inayofuatia mzunguko wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya VITAL'O kutokea katika nchi ya Burundi kumalizika kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu ameweza kutoa neno, ambapo ikumbukwe kupitia katibu wa michezo Gerson Msigwa aliweza kuthibitisha kwamba kila klabu ambayo itashinda goli katika michuano ya kimataifa basi itakwenda kupewa milioni 5 kwa kila goli. Sasa fahamu klabu ya soka Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kuvuna milioni 20 kwa sababu kila goli moja ni milioni 5 katika magoli 4 ambayo Yanga Sports Club wameweza kuyafunga mbele ya kikosi cha timu ya soka ya VITAL'O kutoka katika nchi ya Burundi, basi wameweza kuingiza kiasi cha shilingi milioni 40 kutokea kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu, ikiwa ni motivate ama motisha katika kuunga michezo ambayo kwa upande mwingine vilabu vya soka nchini Tanzania vinapeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hivyo Yanga katika kila goli ambayo wameweza kushinda limehesabiwa kama milioni 5. Kwa hiyo katika magoli 4 ni milioni 20 ambazo Yanga wameweza kuzivuna kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Hassan Suluhu. Lakini kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, kwa upande mwingine wameweza kumposti mchezaji Prince Mpumelelo Dube, ambapo Dube aliweza kufunga bao la kwanza na kuweza kusherekea birthday na mke wake, kisha kwa chini CAF wakaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: a new prince in town, wakimaanisha kwamba mwana mfalme mpya mjini, wakimaanisha kwamba Prince Dube ni mchezaji mpya ambaye anaitumikia klabu ya soka Yanga Sports Club, wakiamini kwamba ataendelea kufanya mambo makubwa akiwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Nini maoni kwa kile ambacho CAF wameweza kukisema mara baada ya Dube kufunga goli? Na je, nini mtazamo wako kwa jinsi ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kuunga mkono michezo? Comment katika comment na sitakusoma maoni yako.